Amekaa mpaka saa 5 usiku anaenda kuzindua jezi. Sasa jezi zenyewe watu wanazo na wiki tayari zishisa. Kwa sababu zile zilizovuja zile za nani? Watu wanataka kitonga tu ndio Mwanza. Kiwa la kodi anataka na mtu anafurahi ile kiwa la kodi huko Shinyanga ile smartphone yenyewe anayo. Mwambie mtu mambo ya kuskani.
Rekodi Shinyanga.
Na msemo wanasema watu wa pwani, ngama mashua malizia.
Haikosi mende.
Nzuri ya jezi hawa hajai kuwa wanyonge. Huwa wanajitutumua, lakini ikifika tarehe 16 tukipiga kichwani utaona tu.
Chali.
Yaani utaona.
Lakini umeonaje?
Kwangu mimi jezi za mazoezini bado ni mzuri na ni bora kuliko ile.
Ila pre-season au zipigwa kiwandani huko.
Kwa jana si ilikuwa sio siku ya kuzindua jezi, ilikuwa ni siku ambayo Simba wameweka siku rasmi ya kuuza, kwa sababu kuzindua
Ni kweli kilichotokea jana, mbona kama zimefanana fanana, kama zafanana ile mabasi ya kwenda Tanga.
ile baba mchawi, mama mchawi, mtoto shehe. Ndio mule mule.
Mama, ni wewe utaamua tu upende kumwita nani, umwite Mohamed Makawila, umwite Mr. Calling ama piga kichwani bado wanapumua. Nimekuja kumtembelea baada ya ile kauli yake ya kwanza kabla ya jana uzinduzi wa jezi, akasema kama zile zilizovuja ndo hizo ambazo zinakwenda kuzinduliwa, basi ni bora tu avishe za pre-season.
Yule mtu yeye kapiga picha kwenye korido ya chooni, si ile.
Ile simu iliyopigiwa picha hey!
Analomba. Si Motorola, Motorola bapa.
Tena kile kioo cha nyuma cha kamera kimecrack.
Kama ikiwa ndo ile, watu watavaa jezi za mazoezini za Simba.
Zile za pre-season. Na zaziuzwi zile.
Haziuzwi? Hatauza tu. Sasa kama
Mwisho wa siku ni kweli kilichotokea jana, mbona kama zimefanana fanana, kama zafanana ile mabasi ya kwenda Tanga.
ile baba mchawi, mama mchawi, mtoto shehe. Ndio mule mule.
Mama mchawi, baba mchawi, hiyo hatari hiyo.
Baba mchawi, mtoto shehe.
Ile jezi ya jana na ile iliyovuja kama zafanana mabasi ya kwenda Tanga.
Kabisa ndio mule mule. Mabasi ya Tanga hii tofauti na hii au Yego Safari unakataa ugali magari ya kusini. Ndio ile ile bana.
Ndio ile ile.
Pale kilichobadilika labda ile kamera iliyotumika tu.
Kwamba hili kwa kamera mbovu mbovu
Jana ilikuwa kamera za Azam, ile ilikuwa ni kamera ya simu ambayo ya kawaida, lakini jezi ndio ile ile. Kwa hiyo
ile ile. Lakini umeonaje?
kwangu mimi jezi za mazoezini bado ni mzuri na ni bora kuliko ile.
Ila pre-season
Askwani ile na ubishi hilo?
Ila lina ubishi
Mazoezini kisanga ile.
Ile kisanga ile.
Sasa inaonekana labda ile mazoezini pengine kutengeneza material ni la ngumu. Ikaamua sasa ipigwe Hassan na Hussein.
Hassan Hussein, kwa hiyo jana Hassan Hussein.
Hassan na Hussein. Sasa hii mzuri kwa jezi ya nani? Yaani hii unasema mzuri kuzidi jezi ya nani sasa? Ya Azam au ya Yanga?
Ya Yanga.
Hii kama mzuri labda kuizidi jezi ya Simba iliyotoka wakati mwingine.
Yaani kama wanashindana wao kwa wao.
Wao kwa wawe. Na hizi sasa hazina muda hivi.
Kwa nini?
Tuna vizima tarehe 16 hivi. Kelele zote kelele zote tunazima tarehe 16 hizi.
Kwani mtaani kunasemekaje?
Si kelele tu, wamekaa mpaka saa 5 usiku wanaenda kuzindua jezi. Sasa jezi zenyewe watu wanazo na wiki tayari zishisa. Kwa sababu zile zilizovuja zile za nani? Au ujulizi? Zile za Jeruti au za nani?
Za Simba.
Sawa, akatengeza Jeruti zile. Au ujulizi hilo kwamba zile zilizovuja zile za Jeruti zimetoka kwenye mfuko wake yeye, kwenye balo lake au zimetoka wapi?
Kwa nini? Yaani hapo una maana
Watu wanazo zile kabla hajazindua. Sasa hizi zinapiga na vikumbo jezi za Jeruti zile zenye si kwa kodi zile nyingine.
wanazo.
Sasa watu Tanzania wanataka QR kodi. Watu wanataka kitonga tu ndio Mwanza. QR kodi anataka na mtu anafurahi ile QR kodi huko Shinyanga ile smartphone yenyewe anayo. Mwambie mtu mambo ya kuskani.
Rekodi Shinyanga.
QR kodi naishi hapo hapo Chalinze tu. QR kodi Shinyanga una watu wa smartphone huko saa chache tu.
Tunamskania huku huku mjini.
Alafu
Tunamwagizia jezi.
hivi unaona bongo Chagamba bana. Kwani kibandika kile kidogo bana watu hawezi kile.
Kwamba anachukua cha kwangu anaenda kubandika kule.
Ya kibandika wewe toka hivyo nunulia nani kisha kuskani. Mtu akikona kipo tunasema ndio yenyewe. Kwa hiyo watu wanashindwa kubandika kile. Kile kipasi kuweka ile mistari watu wanashindwa kuweka.
Kwa hiyo kinawezekana kile kile.
She ile inawezekana. Na nini msaidie Jeruti. Siku zote kuna msemo wanasema watu wa pwani, ngama mashua malizia.
Haikosi mende.
Anacheka.
Na kwa nini haikosi mende?
Waka mwendo sana kula pamba.
Ndio. Wanakula mama.
Yaani wakati wewe una mashua unatoma, ndio maana utanielewa, na kuna kitu kinaitwa kutoma.
Unachomeka chomeka pamba.
Ukishatoma mle mbao kwa mbao, mende nakuja nachomoa zile. Utashangaa ngama na jamaa maji tu ndio hizo.
Ngoja, kwa unamaanisha nini hapa? Yaani msemo wako unaenda na vipi?
Hao waliovujisha jezi hao Jeruti ajipange nao tu, wao kwenye biashara ya jezi hawezi kukosa miaka na miaka.
Huwa wapo tu.
Lazima watu wa jezi feki wawepo, ndio biashara ya jezi changamke, kwa sababu kuna mtu saa hizi uko Mafinga vijijini huko shilingi 10,000 hajaishika toka mwaka umeanza. Akipeleka jezi 3,000 anunui.
Sasa kwa hiyo hawa vishando watatokea tu. Kwenye kila biashara unaojua wewe Tanzania au Afrika hii, vishandu lazima wawepo.
Wapo tu.
Kwa hiyo Jeruti asitumie muda mwingi sana kulalamika kuhusu jezi feki. Yeye aandae mkakati wa kuzuia jezi feki ili atengene jezi zake za original ambazo zitauza. Ukiangalia biashara hapa Jeruti kuna mkenge kauingia msimu huu, kwa sababu hizi jezi kama mtu alikuwa anao uwezo wa kuwa nazo na ndo zile zimezinduliwa, na kabla hajazindua tayari mtu anazo kazipiga picha. Swali la kujiuliza, huyu mtu alipiga picha ni yule mzigo wa Jeruti au alishatoa kopi?
Au kuna mwingine
Unaelewa haraka sana. Kwa lakini hapa hapa katika hili kwa sisi wanaanga tunasema furaha ya mnywagongo.
hapa kuna mtihani.
Tunasema ni afya ya mnywagongo.
Hiyo ni mtaji kwa mama muuza.
Ehe. Maana yake sisi Yanga ni furaha ile baada ya jezi kuvuja na watu wakawa nazo zikitengeneza feki.
Ndio.
Sasa sisi tunataka Simba apate hela. Kuna mwana Yanga anataka leo Simba apate hela, sababu akishapata hela ndio atatuletea jitu kuliko Pacome hapo. Atatuletea jitu kuliko Max.
Alafu mtashushwa pale.
Sisi tunataka iende hivi hivi tu kwamba na wewe akiona ngoma ngoma anabwaga anatafuta mwana anakuja mwingine. Na hii si nilikwambia hii ni vita.
Hii vita hii.
Sasa mimi siamini kama vita hii inapigwa nje ya Yanga tu. Hii vita ndani ya box Chagamba. Kila panya Si unajua mtego wa panya yule aliyoko ndani anaonekana anazurura na faidi, mwingine anaingia naye.
Mko wote ndani ya box, akidondoka mtu penalti.
Kwa hiyo ndio huu anafaidi kumbe kanasa, kwa sababu si asemi.
Anaona kama yule alitangulia anachukua vingi.
Sasa panya kinasa anasema, kwa hiyo anaingia naye. Kwa hiyo hiki kinachofanyika hapa, huu ni mtego ambao ni mtego wa panya huu.
Alitangulia kashanasa. Ila akwambii.
Kashanasa mwingine anamwona mwenzake anacheza asemi na yeye kurubwi tayari. Kwa hiyo kuna mtego, sababu siamini kama ufeki huu, jezi feki za Simba, jezi feki za Jeruti ambazo zimetengenezwa Simba zimetengenezwa feki na watu wa Yanga, ni uongo. Lazima huyu mtu atakuwa wa kwanza kapata details kutoka kwa
Pale pale ndani.
Jeruti na yeye akafuatua jezi. Kwa sababu zile jezi wakati mzigo wa Jeruti hujafungwa kwenye container, mtu kapiga picha akapata wapi? Na maana yule kashatengeza jezi feki na zipo.
Au zipigwe kiwandani huko.
Kwa hiyo jana si ilikuwa sio siku ya kuzindua jezi, ilikuwa ni siku ambayo Simba wameweka siku rasmi ya kuuza, kwa sababu kuzindua, uzinduzi si kitu kinavyoonekana mara ya kwanza.
Mwamba alikuwa ashazindua.
Sasa unazindua wiki mbili nyuma tushaona jezi, unazindua nini? Ndio nilikwambia hapa.
Nyekundu yake iko kama hiyo hapo. So nyepesi nyepesi.
Wewe angalia nayo maana. Kama mzuri kwa wao kwa jezi anazotoa, lakini sio sema jezi anatoa Yanga Afrika misumari tu toa misimu mitatu hii. Yaani misumari anatoa Yanga kwenye misimu mitatu useme jezi ile bora kuliko jezi Yanga misimu mitatu. Ah, ndakupima akili. Ile misumari alikuwa anapiga sheria ngoi ile. Kwa sababu hata hii tunazungumza kwamba Yanga kiwango cha jezi msimu kimeshuka kwenye ubora. Tunazungumza jezi ya Yanga kwa jezi ya Yanga.
Yenyewe kwa yenyewe.
Sio jezi ya Yanga wa Simba. Yaani kama vile unamzungumza bwana Max msimu umeshuka kafunga goli 10 Pacome na 15. Ndio hii. Kwa hiyo ukienda kwenye levels labda Simba waizungumzie jezi wao wao na jezi iliyopita. Haya sasa jezi ile na mimi mpya Chagamba bwana, si ndio ile pale. Sasa unasemaje ndugu yangu? Ah, wewe unakuwa mnafiki. Ongea ukweli, ukweli hauui, anaua mtu tu.
Anayeua ni
We na Mungu anamfanishia mtu ajione kama kaua yeye. Leo anatoa Mungu, ukweli hauui Chagamba, atachelewa tu. Bado kawaida sana kwa sisi Yanga Afrika.
ndio. Ile white umeiona ile?
Sasa ile nyeupe, sasa ile nyeupe.
Ile white yenye Simba kwa hapo.
Ile nyeupe sasa ile nyeupe gani? Jezi na rangi 9.
Rangi tisa tena.
Bado bwana wewe kwenye ubunifu. Kama unafuu basi unafuu kwa jezi za Simba zilizopita na jezi hizi.
Yaani wao kwa wao.
Bado bwana.
Kwa umesema kwamba zikelele mnaenda kuzima tarehe 16 kesho.
Na ndio mpango wetu, kwa sababu tunajua katika kipindi cha usajili na uzinduzi wa jezi hawa hawajawahi kuwa wanyonge. Huwa wanajitutumua, lakini ikifika tarehe 16 tukipiga kichwani utaona tu.
Tayari.
Yaani utaona.
Pananyooka.
Ah, sio tu kunyoka Chagamba. Itakuwa kama kifo cha nyoka. Kichwa kifanye kazi mkia bado unabilingita huko. Utasikia wenyewe kwa wenyewe wanaanza kutafutana pale. Si nani? Kwa sababu yani nimemsikia kuna mtu mmoja anaita jamani mpaka kwenye jezi mnalaumu mimi. Anasudi mbaya yule naye. Kasema jana ukimya amemzidi jamani mpaka kwenye jezi tena tumempa Jeruti.
Kwamba paka kwenye jezi
Jezi katengeneza yeye. Jezi imevuja tena bado mimi.
mnakuja kuniletea mimi.
Kina Miraji muwe na huruma wakati mwingine. Mpaka mtu mzima akisikia anataka kutoa machozi kama vile huyo shamfika hapa. Kwa tarehe 16 tutakwenda kuzima hizi kelele ambazo zinaonekana sasa hivi.
Ndio. Kwamba wana furaha.
Kwa sababu kipindi hiki wanajiona sisi ni sawa sawa na wao tu. Na ili uzime biashara hii maana yake ni ukishapiga kichwani, wewe ndio sokoni tena kununua.
Hawaendi.
Haendi.
Kwa lengo lenu mpige kichwani wasiende.
Ndio maana yake, sababu bila hivyo kelele zitakuwa nyingi. Yaani wakishafunga maana yake wao kawaida yao hawaangalii ufundi kwenye timu yao, wanaanza kulalamika. Wakaanza kulalamika watakuta mechi 3 za ligi wameshinda 2 au wameshinda 1.
Wanapotea.
Na sisi kama full bet buy ukitutanguliza tumekwisha.
Yaani mkitangulia mbele amchomoki tena.
Tutanguliza. Basi tena Yanga ukimtanguliza shughuli imekwisha.
Yaani ukitangulia sisi alama 3, shughuli sababu kuchukua 3, kwako tunachukua 6 zinakuwa 9. Sawa nasema.
Zungumza na mashabiki zako wana Simba.
Wewe wala hakuna maneno mengi, wa mashabiki wa Simba nendeni mkanunue jezi yenu kwa sababu iwe mzuri iwe mbaya ni ya kwenu.
Ni ya kwenu.
Ukitaka kusubiri Makawila aseme jezi ya Simba mzuri, niko pale. Wewe senda.
Unasubiri kupoteza uhai.
Mimi ninachosubiri ni kupiga kichwani. Unaambia mimi nasubiri nini? Sasa hivi na mashabiki wa Simba atakuwa ndo akanunue jezi kwa sababu ndio jezi ya level ya timu yao. Huwezi kuwa na jezi nzuri sana, jezi yako kwa bora sana wakati ubingwa na msimu hujachukua bana. Biashara ya jezi inaendana na uchampion, biashara ya jezi inaendana na ushindani. Biashara ya jezi mimi nakukunguta, biashara ya jezi ndio uchukui, ndio makombe yote manane nimechukua mimi ya ndani, nimechukua ligi ngao, ligi ngao, ligi ngao, ligi ngao.
Back to back.
Ah, inasema ligi FA, ligi FA, ligi FA, ligi FA kafanya nani wakati mwingine?
Wewe hapa.
Sasa Yanga kuna haja tena kutengeneza jezi nzuri sana wakati huu. Sisi wakati huu tunauza jezi kwa sababu washindani wetu wa uwanjani. Tunauza jezi kwa ubora wa timu, tunauza jezi tumechukua mataji.
Ndio.
Wewe unataka ushindane mauzo na Yanga wamechukua nini? Ndio lazima uende milimani, uende si Shinyanga uzindua jezi, uende si sasa hivi hatuwezi kuzindua jezi kwa ukodi ukumbi. Sasa hivi tunamwita Azam, tunaonyesha fulana hivi tunasema jezi ya Yanga basi. Promo nini tena Chagamba chachukua bingwa msimu 4, ushamfunga Simba mara 5 nataka promo nini? Promo natakuwa pia. Kwa hiyo hao waende wakanunue jezi wachangie timu yao. Kama ataendelea kutufalisha kutugeza sisi au kutufalisha sisi, watasubiri sana Chagamba. Sisi jezi nzuri au jezi bora kuliko hizi za msimu huu. Tulishavaa misimu zaidi ya mitatu iliyopita tunavaa jezi kali tu. Kwa hiyo sisi kwetu jezi kali sio story. Wao ambao wamekaa muda mrefu bila kuzindua jezi kali, na nasema hata hizi zenyewe bado hajafikia kwenye level ya kutuzidi sisi. Wakae chini na tafakari vizuri. Sio angalie bwana ubora wa jezi, bado Yanga Afrika tunatengeneza jezi bora kwenye nchi hii, hilo liko wazi kabisa. Kwa hiyo wao wana Simba wanatakiwa waende wakanunue jezi bila kujali kwamba jezi ina level gani. Kwa sababu hata level ya ushindani sisi tumewazidi kwenye nchi hii.
Piga kichwani.
Bado anapumua. Hiyo ni slogan ambayo nashukuru Mungu wadau wamepokea vizuri na namsikilizia sasa hivi Ali Shabani Kamwe anasemaje?
Ndio.
Mimi msemo huu tuingie hata kwenye top 3 tu. Mimi nitafurahi sana kwa sababu hili ni jambo ambalo nilikaa nikafikiria, ikuja tu hivi hivi Chagamba. Misemo hii ni vitu ambavyo vinachimbuliwa au haitokei tu. Hii ni mtu Mungu anatoa tu hivi vitu. Kwa hiyo pia kichwani bado anapumua, tutaiangalia kama itapendeza viongozi na baadhi ya mashabiki wa Yanga na wanachama, tunaweza tukaenda nao tukaenda kupambana na hii Ubaya Ubwela season 2, kwa sababu ukishaona watu wanakwenda na slogan ile ile, maana yake wanakusudia vita, na vita vinakwendaje sasa? Yeye anapokuja na Ubaya Ubwela wanakwenda kupiga kichwani. Sasa kama kuna damu mwanadamu anaweza kupigwa kichwani akapona, ndio tutaona hapo.
Bwana, kama kuna mwanadamu ambaye anaweza kapigwa hapa na akapona, itajulikana kati ya Ubaya Ubwela season 2 na hii ambayo ndugu yangu Mr. Colin anaiomba iwe slogan ya Young African kuelekea msimu 2025 2026 kwamba piga kichwani bado wanapumua. Tuone nani atakayeshinda. Hausalimii kabisa.
Wadau wangu lazima nasalimie kwa sababu tunakwenda katika sasa hivi kinachofuata ni Simba Day. Kuna sikukuu na Simba inakuja hapa. Brother Peter kutoka Kenya, Sheikh Umar kutoka Minnesota, Shamed kutoka Arizona, Sheikh Juma kutoka Canada. Huu ni wakati wenu sasa. Hii ni sherehe, mambo ya jezi, maana hapa kilichobakia ni biashara. Yanga alishatamba kwa wakati wetu, Simba nao watatamba kwa wakati wao. Sasa zinakuja sikukuu ambazo wanasema mwamba ngoma vutia kwake.
Ndio.
Kwa hiyo wana Simba wanajiandaa sasa hivi kwa ajili ya shughuli yao Simba Day. Ikitoka hapo itakuja shughuli ya dunia ya wiki ya wananchi.
Wacha wewe.
Ikitoka hapo maana yake kinachofuata sasa ni kwenda kugawana kibuyu cha mganga pale Taifa.
Ni siku ya kupiga kichwani.
Hapo tena maana yake hakuna kukimbiana hapo. Sasa hivi Simba atakuwa na jezi kali, Yanga atakuwa na jezi kali, Simba atakuwa na timu bora, Yanga na timu bora, lakini ubishi huu tutakwenda kumaliza pale baada ya kuvunja kile kibuyu, tukagawana shanga za mganga tarehe 16. Hapa ndio tutajulikana nani nani na nani anafanya nini. Kwa hiyo tarehe 8 nafikiri itakuwa ni Simba Day.
Tarehe 10.
Tarehe 10 Mungu akipenda tutajumuika pamoja pale National Stadium, tutakula uzo wangu Yanga Afrika siku hiyo. Ni sherehe ya mtani na nilikwambia sehemu yote ambako kuna ngama mashua menda haziwezi kukosa. Kwa mimi nitakuwepo.
Zikosekane, wewe utakuwa mende.
Na kazi nitakayofanya siku ni kuangalia matukio ambayo yatakuwa sio mazuri, baadaye nije kupiga tu. Lazima ile. Sasa nafikiri mimi kwenye shughuli mimi nakwenda kuchomoa pamba tu kwenye ngama mashua.
Maji ingie ndani.
Maji ingie ndani jahazi lizame, ndio nitakachokwenda kukifanya. Lazima nitakuwepo siku hiyo. Siwezi kuacha hivi hivi. Kwa baada ya hapo litakuja shughuli ya dunia na wana Simba waende wakashangilie timu yao, waende wakasupport. Simba Day ni fedha, ni biashara, waende. Na sisi Yanga Afrika tutajiandaa kwa ajili ya shughuli yetu. Baada ya hapo tukutane pale Lupaso kwa ajili ya kupimana ubavu sasa. Lakini ndugu yangu kutoka zake Japan Bajuni Ibadi, uzo wangu Yanga Afrika bado vipi bwana? Mbona kama jambo linakuwa kimya?
Na kuchelewesha bwana.
Unachelewa bwana, mimi nataka nijipambe. Level niliofikia sasa hivi mimi sio kwenda dukani Chagamba. Na wadau zaidi ya 300 bwana. Kama mimi nakwenda dukani kununua wadau 300 hapo mgongo wangu. Mimi mtu wao bwana, lazima niangalie bwana. Lakini si ndio sasa si wadau wangu bwana.
Yako zako na dukani.
Mimi ninavyolala usiku jioni naweka madini kichwani, sio hivi hivi Chagamba. Kupa maiki sasa Chagamba ndio nakuoja hapa, unaweza ukashangaa wanatetemeka tu. Sababu kwa hiyo wadau wangu, lakini elfu viwili kutoka Lachuga pale, mwanadada huyu mtu mahiri kabisa, mtu wa watu. Yes, huyu ni mwanachama na ni mshabiki wa Yanga Afrika kindaki ndaki kutoka Lachuga. Atakuwepo pale Yanga Day, lakini DJ Saidu,
Ndio.
Mmoja kati ya DJ bora kabisa huyu, na ikiwapendeza viongozi wa Yanga katika siku hii ya mwananchi awepo huyu mtu. Mikono salama Yanga Afrika ni mwananchi huyu. DJ Saidu kutoka za Kisuma 5G takuwepo nayo wiki ya mwananchi. Na nafikiri kilichobakia sasa hivi ni kujiandaa kwa ajili ya sherehe, hakuna kitu kingine. Lakini nisije nikamsahau mwanangu Donyoa bana. Huyu mtu sana, lakini kuna mwanangu mmoja, unajua hydraulic system. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Ahmed HYS kutoka Temeke hapo. Huyu hydraulic system huyu ni mtaalamu kabisa wa madoza huyu. Wewe kwa mtambako afanye kazi Chagamba nione tu.
Mtambo gani?
Mitambo ya kuchimba visima, mitambo ya hydraulic system zote, mitambo sio ya madini, ya kwenye madini, makatapila anachimbua barabara. Hydraulic system ni HYS Investment Limited kutoka Temeke hapo. Nione Chagamba, hao ndo wadau wangu, sio watu wadogo hao. Nyama kabisa huu. Wewe vipi Chagamba bana? Kwa hiyo ni watu wangu, nipende kuambia kwamba tutaendelea kupiga kichwani. Na yote kwa yote tukutane wiki ya mwananchi pamoja na Simba leo kwa ajili ya kuziba flat timu zetu. Baada hapo tukapasue kibuyu, tugawane shanga, tumalizane.
Mimi nataka nijue tarehe 16 ni piga kichwani bado anapumua ama Ubaya Ubwela season 2, nani atakayechomoka siku hiyo? Shukrani sana kwa kutufuatilia, na ukumbuke hiyo mechi lazima apatikane mshindi, sio ligi kuu ambayo inatoa draw, ndio?
Hiyo maana yake hiyo tena hiyo kwa mwani, nasema kwa mwani hiyo. Hiyo kama uvuvi wa mwani hiyo. Lazima ucheze maji hiyo. Hiyo tena haina unakwepaje Chagamba, watu wanataka mtu achukue ndoo siku hiyo. Na katika vitu ninavyoomba mimi wasichukue ngao.
Kwa nini?
Ngao na kawaida kuondoa gundu ile inasafisha sura ile.
Mbona walishachukuaga na kutoboa?
Hiyo sasa hiyo nini uchukuaji gani? Uchukuaji mtu anatia goli mbili kwenye mfuko wa shati Chagamba hujaona bana. Uchukuaji gani kama ule wenyewe umekuja Kihalali.
Yaani wasichukue kihalali yani. Wakichukua kihalali.
Akichukua kihalali ndo mtihani kwa sababu atajiimarisha, lakini akichukua kama vile mtu anaamua anatia goli mbili kwenye mfuko wa shati, hiyo haina shida. Kwa yote kwa yote tusubiri siku ifike Chagamba, mpira ucheze mdomoni. Watakutana Simba na Yanga kitajilalimu hapa. Sisi tuna tu hapo tayari. Kwa sababu Celestino kwa kila akiulizwa anasema Simba na Yanga tu. Kila akiulizwa anataja Simba na Yanga tu. Hatari Chagamba, tembelea Aviki.
Haya bwana, mimi nimemaliza ndugu yangu Makawila Mr. Calling ama piga kichwani bado anapumua.
Bado anapumua.